Polisi mkoani Mbeya imekamata watuhumiwa watano wanaojihusisha na wizi kutoka kwa watu mbalimbali wakijitambulisha kuwa wao ni viongozi waandamizi wa serikali ili kuwapatia ajira kutoka serikalini na wakidai kwamba wao wametoka TAMISEMI. Watuhumiwa tuliowakamata kwanza anaitwa Kesi Semeni Obele au kwa jina lingine Semeni Rashid, ana miaka 24, mkazi wa Iwalanje Mbeya vijijini, ambaye amekuwa akijitambulisha mtandaoni kuwa yeye ni kiongozi mkubwa wa serikali, kiongozi mkubwa ni waziri wa TAMISEMI. Lakini pia amekuwa akijitambulisha kwamba ni yeye naye ni mkuu wa wilaya fulani ya serikali yetu, ambaye amekutwa na laini za simu 33. Laini za simu 33 ziko pale, Airtel ziko laini 25, Vodacom ziko laini 4 na Tigo laini 1. Mtuhumiwa amekuwa akijipatia pesa kwa udanganyifu kati ya shilingi 300,000 hadi 500,000 kwa ajira ya mtu mmoja katika sekta ya afya na ajira katika sekta ya elimu au walimu kwa shilingi 200,000 hadi shilingi 300,000 kwa mtu mmoja, na kazi za uhudumu kama katibu mahususi shilingi 50,000 mpaka 100,000 kwa mtu mmoja. Hawa ni matapeli, wamekuwa wakipelekea watu message kwamba wametoka TAMISEMI na wanafanya recruitment ya kupata watu wa kazini. Kwa hiyo ukilipa hizo hela kama nilivyotaja hapo juu, unapata nafasi ya kazi. Tunazidi kuwaambia wakazi wa Mbeya na Watanzania wanaotusikiliza wasifuatilie hayo mambo ya hao matapeli, waachane nao. Wakitaka hizo kazi waende kwenye ofisi zinazohusika na swala la ajira na sio kuwatumia hao matapeli wanaotumia hiyo mitandao kama wanavyofanya. Wanne wanaoshirikiana nao ambao ni mawakala waliosajili laini hizo za simu mitandaoni kinyume cha utaratibu tumewakamata. Mmoja ni Samson Anuru Mtweve wa Mbeya, wa pili ni mkazi wa Isanga huyo, wa pili ni Baraka Saita Manyeta mkazi wa Isanga pia hapa juu Mbeya, watatu ni Boniface Yesambi miaka 30, huyu ni mkazi wa airport ya zamani hapo Mbeya, na wanne ni Zawadi Yesamba Mwashibanda, huyu ni mkazi wa airport ya zamani. Kwa hiyo unaweza ukaona wakazi wa Mbeya hapa tayari wana conspire, nao wanajifanya wametoka Dodoma, nao ni viongozi wa wizara kwa ajili ya kutoa ajira na watu wanaibiwa fedha zao. Sasa tunasema kibaya sana ni wale wanaotengeneza hizo line ambazo ni za kitapeli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.